Hamna mende anayekufa kama hajaingia kwenye anga ambalo sio la kwake. Kama unafahamu mende, labda nyumbani kwako hapo, akikatiza njia ambayo sio, ndo waga tunapiga. Ila mende angekuwa anajificha na kaa sehemu nyingine, wewe una muda nao. Ni mpaka umetoka umeingia mwenyewe, umejiingiza kwenye njia ambayo sio. Kwa hiyo itakuwa ndio sababu ya kufa kwako. If you have no reason to live, you have a reason to die. Why are you living? Kwa nini unaishi? A man, mwanaume kabisa una maumbile, you have all the power and the energy. Hauwezi ukajibu hili swali, kwa nini mimi niko hai? Uko hai kwa sababu wewe unafundisha, wewe ni mwalimu. Nani amekwambia? Kuna watu wanachanganya kusudi la maisha yako na njia inayokupeleka kwenye kusudi la maisha yako. Ukisema kusudi la maisha yako, wewe ni mwalimu, umesomea chuo, umekuwa mwalimu, unafundisha sekondari, wale walimu wenzako wote nao ndio kusudi. Mungu basi ameumba watu vibaya. Ila wewe ni mwalimu ndio unafundisha wanafunzi, ila kusudi linaweza kuwa kufanya mabadiliko fulani katika kizazi cha wanafunzi ambacho walimu wengine hawafanyi. Kwa hiyo usichanganye profession yako na kusudi. Kwa alipokuweka Mungu, jiulize, mimi kusudi langu la kuja duniani nalikamilishaje hapa aliponiweka Mungu? Usiseme hiki ninachofanya ndio kusudi. Mimi hapa nasomea muziki. Kwenye huo muziki unautumia huo muziki kufanya nini? Ndio kusudi liko hapo. Kwenye hiyo kampuni unafanya kampuni ya kutengeneza video movie, uko hapo kufanya nini? Kwa as a man, do you have a reason? I don't know if you get it. Sasa hapo nafanya digression.